Niwaambieni ukweli, katika kitu Mheshimiwa Rais mbingu inamuona amejitahidi na kuhangaika na kutusaidia Watanzania ni kuweka bilioni 100 kwenye mafuta. Katika hili ameupiga mwingi, na sio mwingi wa hapa hapa, ni mwingi wa kimataifa. Isingeweka hii, Bukoba tulikuwa tunanunua mafuta 3700, 3800, pengine hata na zaidi. Wakati bado mambo ya korona hayajaisha, mafuta baada ya kupanda bei yameshushwa bei, hayajashuka bei. Mafuta hayajashuka bei, yamefanya nini? Yameshushwa. Nani kayashusha? Ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Inawezekana hatuelewi shida iko wapi. Sisi Tanzania hatuchimbi mafuta. Mafuta yanachimbwa kwenye nchi za wengine huko. Russia ambaye anagombana na Ukraine anaweka karibia 30% kwenye soko la mafuta duniani. Alivyoanza kugombana, mambo mawili makubwa yametokea. Cha kwanza, amepunguza uzalishaji kwa sababu nguvu nyingine kaelekeza kwingine. Cha pili, wale watu wa Ulaya huku wamesema hatuyataki mafuta yake. Mafuta kutoka Russia yana vikwazo, mnavijua vimewekwa. Sasa maana yake ni nini? Tumebakia na wazalishaji wengine wa mafuta Waarabu hapa. Wale Waingereza na wazungu ambao walikuwa wananunua mafuta Russia wameacha kununua Russia, wanakuja kununua hapa wapi? Uarabuni. Kwa hiyo Uarabuni alikuwa anauza lita moja kwa mfano shilingi 1000, anatuuzia sisi wa Afrika. Sasa Muingereza naye anaenda kwake kununua, anamwambia unazalisha lita ngapi? Anasema lita 10. Anasema nitachukua zote. Anasema a, huwa anapelekaga lita 4 Afrika, anasema na hizo 4 nipe. Sasa anatuambia sisi bwana, hizi lita 4 anataka kuzichukua Mrasia mzungu kwa shilingi 1200. Mimi nitamuuzia. Sasa no, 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 usimpe. Mimi nitakuongezea 1300. Anamwambia mzungu wa kule, bwana, mafuta ile Mwafrika anayataka namuuzia kwa 1300. Anasema nitakupa 1400. Mnatarajia mafuta yatashuka bei? Hicho ndio kilichotokea duniani, kwamba uzalishaji ni mdogo, mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wanaompenda Mama Samia tuweke mkono hapa, tuweke mkono hapa, weka hapa sote tunaosema Mama Samia mitano tena hapa. Mama Samia oye! Mama Samia safi!